Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kutowaficha watoto wenye ulemavu, hali ambayo husababisha wakose haki zao za msingi ikiwemo elimu. Neema Hussein ameandaa taarifa hiyo kutoka Katavi.
Wito huo umetolewa na mdau wa maendeleo Mhandisi Ismaili Ismaili wakati akikabidhi msaada wa vitimwendo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6 kwa watoto 13 wenye ulemavu wa viungo ambao ni wanafunzi wa shule za msingi, huku mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Katavi Placido Kameme akimuomba mdau huyo kuangalia na makundi mengine ya watu wenye ulemavu ili aweze kuyapatia msaada.
Hili jambo mimi niliamua kulifanya baada ya kukutana na wanafunzi wengine wanabebwa na wazazi wao kwenda shuleni, lakini wengine unakuta wanatembea wenyewe kwa kujiburuta vile wanaenda shuleni. Mimi kama mzazi niliguswa, nikaona sio vibaya kutoa kidogo nilichonacho kuwasaidia wanafunzi hawa. Kwa hiyo ni wase wazazi, msiufiche watoto nyumbani, majumbani mwenu, watoe wapeleke shuleni. Wadau tupo, tutashikana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka kieleweke.
Aendelee kuwasaidia na makundi mengine. Wapo wale wasioona wanasumbuka sana, wengine fimbo hawana, wapo wale albino wanateseka sana hasa huko vijijini, wengine hata namna ya kujua kwamba watapata yale mafuta ya kuwasaidia kwa kupata yale mafuta hawana, unakuta wanaumia sana.
Wakati wakitoa shukurani zao, walimu pamoja na wanafunzi waliopatiwa msaada huo wamesema changamoto kubwa ilikuwa ni wanafunzi kuacha shule kutokana na wazazi kuchoka kuwabeba mgongoni wakati wakiwa wanawapeleka shuleni.
Walikuwa wanateseka sana na baadhi yao waliacha kabisa shule. Kwa mfano ile Bahati na Uledi walikuwa hawaji kabisa shuleni kutokana na hiyo changamoto ya kufika shuleni. Wazazi walichoka kuwabeba, maana kadri siku zinavyoenda wanazidi kuwa wakubwa, kwa hiyo wanakuwa wazito, wanawachosha wazazi, wanaumwa vifua. Kwa hiyo waliacha kabisa kuja shuleni. Tulijitahidi kwa kila namna tukaishia hapo.
Namshukuru sana huyu aliyotupatia hivi viti, maana nilikuwa naenda shule kwa kubebwa. Namshukuru sana na Mungu ambariki, amuongezee, kwa sababu mimi nilikuwa napata shida sana.
Nashukuru sana kwa kuniletea hichi kiti, maana nilikuwa naenda shuleni kwa kutumia mguu, dada alikuwepo ananipeleka. Naomba ambariki.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi wengine, Amina Kakeanga amesema baadhi ya wazazi wanatengwa na ndugu pamoja na jamii, ikiwa ni pamoja na kukimbiwa na waume zao kutokana na kupata watoto wenye ulemavu.
Nimetengwa na familia, nimetengwa na ndugu na jamii. Pia wakimwona mtoto wangu hapo atakao mtema mate na kuniambia bora wamchome sindano ili asije akaweza kuzaa. Hata anapoenda period asije akaenda. Lakini pia niliondoka kwenda kituoni kutafuta jina la baba yake ili wanitafutie Mwanza alipo, maana alimkataa kwamba kuona mtoto mlemavu ni mkosi. Lakini mimi nilisema Mungu asante, maana nilibaki naye ndo huyo tu. Katika nzao 5 nimebaki na huyo mlemavu. Wengine wote wamefariki. Nimeenda pale alitokea askari, hata saa hizi nikikwambia nikupeleke kwake naogopa kuuawa. Alitamka na kuniambia mmezidi kuzaazaa. Nikamuuliza afande, nimezaa watoto wangapi? Aliniambia nitakuweka lock up.
Aidha, wadau wengine wameombwa kujitokeza kusaidia jamii, ikiwa ni pamoja na kuchangia kupatikana kwa ofisi ya watu wenye ulemavu ili waweze kupata sehemu ya kufikisha shida zao.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Neema Hussein. Asante sana na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Na hatimaye tuelekee mkoani Ruvuma ambako taasisi ya Tulia Trust kupitia programu ya Tulia Trust Mtaani Kwetu yenye lengo la kurudisha tabasamu kwa jamii imefanikisha kurudisha tabasamu kwa familia ya Mzee Daudi Myoka, yeye ni mkazi wa kijiji cha Mtepa, kata ya Lituta, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, kwa kumjengea makazi ya kuishi. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Innocent Horomo ameandaa taarifa hiyo.
Nashukuru kwa huyu mbunge aliyonijengea hii nyumba. Sasa sikutegemea kitu kama hicho.
Ni maneno ya shukrani toka kwa Mzee Daudi Myoka, ikiwa ni baada ya kukabidhiwa nyumba na mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson, ambapo awali wakizungumza na wananchi wa Madaba, Daktari Tulia Ackson na mwakilishi Wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Nyasa wameitaka jamii kuwa na moyo wa kusaidiana kwenye changamoto mbalimbali.
Haya tunayoyafanya ni kwa sababu serikali inafanya vizuri kwenye maeneo mengi. Kwa hivyo sisi tunatafuta cha ziada ambacho nasi tunaweza kusaidia. Tuendelee kupendana kwa sura hii. Unapomwona jirani yako hana chakula, msaidie. Usiache wewe kiporo kikalala mpaka kesho, wakati kuna jirani analala na njaa. Lakini pia usiache wewe unamwaga chakula, jirani yako ana njaa. Hata wewe sio lazima ujaze sana kwenye sahani, ulichopika unaweza kugawana na jirani, si ndio? Wana Madaba eh? Tusaidiane sisi kwa sisi katika jamii yetu.
Kwenye jamii yetu kuna watu ambao ni wahitaji, wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo na sisi ambao tunacho zaidi ya wengine tuweze kuwa tayari kusaidia. Na sisi tukiungana watu 10, 20, 30, 100 tunaweza kujenga nyumba moja ya mhitaji katika jamii yetu.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Madaba, mbunge wa jimbo hilo Daktari Joseph Mhagama ameishukuru taasisi ya Tulia Trust kwa kuwasaidia wananchi wenye uhitaji.
Mheshimiwa Spika, uliliona hili mwenyewe kwa moyo wako wa upendo, ukasema nitafanya kitu kwa mwananchi huyu kwa sababu nimeguswa na maisha yake, nimeguswa na hali yake, nitamsaidia. Na mimi nikakwambia Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana, tutashirikiana kwenye jambo hili. Asante sana kwa niaba ya mwananchi huyu, lakini umelifanya kwa mwananchi huyu, umelifanya kwetu sisi sote wana Madaba, tunasema asante sana.
Awali akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, afisa habari wa taasisi ya Tulia Trust Joshua Edward amesema taasisi hiyo imekuwa ikifanya shughuli za kijamii ndani na nje ya mkoa wa Mbeya, ikiwemo uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na mpango msaada wa kijamii, ambapo hadi sasa jumla ya familia 13 zimejengewa nyumba na taasisi hiyo. Aidha, katika zoezi la kukabidhi nyumba mkoani Ruvuma, mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust amekabidhi vitanda vitatu kwenye familia ya mzee Myoka na kitimwendo kwenye familia moja yenye mtoto mwenye changamoto ya kutembea.
Maafisa habari kutoka mikoa ya Tanzania bara pamoja na halmashauri zote nchini wametakiwa kushirikiana na waandishi wa habari katika maeneo yao ya kazi juu ya utoaji wa taarifa sahihi pamoja na kuelimisha umma katika kipindi hiki nchi inapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu, ili kuepusha uwepo wa habari za upotoshaji na uchochezi dhidi ya serikali yao. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa hiyo.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Uchaguzi nchini INEC Ramadhani Kailima wakati wa semina ya kuwajengea uwezo maafisa habari wa halmashauri zote nchini, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo ya tume kwa taasisi na makundi mbalimbali. Aidha, amesema lengo la semina hiyo ni kufahamisha umma wa Tanzania juu ya kujiandikisha katika daftari lililoboreshwa la kudumu la wapiga kura wakati taifa likielekea kwenye uchaguzi.
Ushirikiano wenu utahamasisha kwa kiwango kikubwa wananchi kujitokeza katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Pia tume inawasa kutumia nafasi zenu na ukaribu wenu na waandishi wa habari kwenye maeneo yenu kuwahimiza wanahabari kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi kwa usahihi na kwa wakati zoezi hilo mbele yetu. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, lengo la kukutana nanyi hapa ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuonyesha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishaji wa wadau kama ambavyo tunafanya hivi leo nanyi maafisa wa habari katika ngazi ya mikoa na halmashauri.
Nao maafisa habari waliopewa mafunzo wamebainisha kuwa elimu walioipata ni nguzo thabiti na wataifanyia kazi kwa vitendo ili kutoa elimu sahihi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa wananchi.
Pia tutaenda kushirikiana vizuri kabisa na vyombo vya habari ambavyo vinazunguka katika wilaya yetu. Vipo ambavyo vinafanya kazi pale pale wilayani na vinasikika kwa watu wengi. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuhakikisha elimu hii inamfikia kila mtu Ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi na wananchi wote ambao wana vigezo vya kujiandikisha katika daftari hili ili waweze kujitokeza na kuwa na vigezo vya kushiriki katika uchaguzi.
Ukifanya 1 2 3 unaweza kwenda sambamba na masuala yote ya uchaguzi. Nikimaliza mafunzo haya nitakuwa na uelewa wa sheria zote na vitu vyote vilivyoboreshwa kwa ajili ya ufunguzi wa daftari la kudumu na hatimaye kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lakini kwingineko, mtazamaji, inaelezwa kwamba ukosefu wa fedha za kulipa ada za masomo kwa watoto wanaoishi katika vituo vya kulea watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu umetajwa kuathiri maendeleo ya watoto hao kielimu, na hii inatokana na baadhi ya vituo kushindwa kumudu gharama za masomo kwa watoto hao. Zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Recho Chacha.
Kwa kulitambua hilo, kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi Tanzania Itel imetoa msaada wa vyakula na vifaa vya kujifunzia katika kituo cha Furaha cha malezi ya watoto yatima na wenye mahitaji maalum kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, afisa mahusiano kutoka Itel Sofia Msafiri amebainisha kuwa Itel imejipanga kushirikiana bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha watoto nchini wanapata huduma na haki zao za msingi ikiwemo elimu na chakula.
Kwa tukiwa kama kampuni tumeona ni vyema na sisi kile kidogo ambacho tuko nacho tuje tushiriki na hao watoto hapa ambao wanaishi wakiwa na uhitaji. Kwa hiyo lengo letu kubwa hapa ni kuwasaidia watoto hawa mahitaji mbalimbali ambayo wako nayo. Basi tumeona ni vyema tushiriki pamoja na wao ili tuweze kuwapatia hayo mahitaji ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kasaidia katika kusogeza maisha yao.
Kwa upande wake, mlezi mkuu wa kituo cha malezi cha Furaha, Sister Maria Veronica, ameishukuru kampuni ya Itel kwa kuona umuhimu wa kukiwezesha kituo hicho, huku akiwasihi wadau mbalimbali kuona haja ya kuwagusa watoto wenye mahitaji.
Kama kituo tunaendelea kuwashukuru pia kampuni ya Itel kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, kwa kutuona, kuja kutusapoti na kutuletea mahitaji mbalimbali. Haya mahitaji nyie mnaweza mkaona ni madogo, lakini kwetu sisi ni makubwa kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tunajitegemea. Kama tunajitegemea, tunategemea misaada mbalimbali ya wadau mbalimbali wanaotuletea. Hivyo tunaendelea kuwaomba na wadau wengine popote pale walipo waendelee kujitoa kwa ajili ya watoto ili watoto waweze kupata faraja, waweze kupata kile ambacho wanakitamani.
Nikushukuru sana Recho Chacha na taarifa hiyo.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakusanyika kwa ajili ya ibada Mlima Arafa.